Ati it's such a pity. You already have a man. And me have a one girl in a me life. Road girl, it is a pity. I say it is such a pity. You already have your husband. And me don't have a girl in a me life. Road girl, it is a pity. Welcome, achanga.
Bro, najua hiyo ziondokea.
Bro, acha nikwambie, unajua hata kitu ya kwanza sikuwa nimenotice kama kuna kitu inapita.
Ya, najua huwezi ondokea.
The first thing ni sija notice kama kuna anything imepita. Wewe ndio umenionyesha, kumaanisha wewe ndio huwezi ondokea.
Ai, wapi jo.
So welcome guys back to another episode of Matiang Tiang.
And of course, as you always know, this is the Wadaku Nation Podcast. Hii ni nchi ya wadaku tu, yani bring you the best of the best udaku in town.
Unashindanga ukiinsist hapo, si utulie kidogo.
Lazima wajue.
Nikishasema Matiang Tiang ni hivyo. Hii ingine wachana nayo.
Sawa. Shasema.
Matiang Tiang tu.
Mbona nipelekanga mbio hivyo?
Wapi? Wewe
Guys, mnaona the harassment. Daylight, broad daylight harassment.
Nakupeleka mbio wapi? Mimi hakuna mahali nakupeleka.
Inatoshea hapo.
Atatosha, ni mzoefu.
Ni nani? Haya.
Ni mbaya.
Mwavile natolea ngoturu.
Hapana, hakuna mtu mimi natoa mbio.
Sawa, mimi sitaongea.
Mi kwanza kitu napendanga unaenda na composure, pole pole, una take time yako.
Mimi sitaongea.
Una take time yako on stuffs. Nakwambia shule ni mbaya jamani.
Sana, sana.
Ona ni kitu.
Kashaona. Guy.
Ay, Jesus. Hello.
Hey mama.
Hi.
How are you?
Fine.
I missed you. Did you miss me?
Yes.
How was school?
Good.
I missed you too, even me.
Nice.
Me too. Hi.
Hi.
And today in the night you'll have to pull my teeth.
Yes, today I will.
You have a shaky teeth. Kids.
Watoto. Yaani mtoto anakuanga freestyle, yani hakuna kitu kingine anafikiria kwa maisha, na stress za ati za kazi, za pesa, za nini.
Sana. Bana. They are so sweet. They wanna make me have one, but no.
Ebu, nini ni huyu dere rada?
Uko sawa? Oh. Kuna mambo mingi. Poleni guys.
Sana.
Let's continue.
Guys, ni mambo mingi tu inaendelea, tu hata tujui nini inaendelea.
Mimi sijui kunaenda aje, but yeah.
Anyways,
Let's go direct to the point, tusi waste time mingi. I want us to watch this video pamoja juu hii ni mwecheche.
Oh, uko na vida hapo?
Niko na video. Nataka tuiwatch.
Ah, tupeleke na mtrrr.
Ah, hii nayo ni mbaya.
Hii nayo ni mbaya.
Women, women, women.
Women.
Sikiza hii.
Ovulation inakuanga that serious vile wasichana husema huku nje?
Of course, inakuwa that serious.
Hey, y'all, come look at this.
Like very very serious.
Very serious, more than you can think.
Nasikia wengine paka uchukua mwiko.
Aki wewe ni mjinga.
Au wao wana overdo, but ikwangi rahisi.
Haikwangi rahisi.
Ndo mtu afike hapo.
Wewe umewahi kufikisha wapi?
Get ready, get ready, get ready.
Ai, sinajipeleka. Mi ishanifikisha place najipeleka.
Allah. Allah. Allah.
Kwa boy wako.
Eh. Why not?
Na fare yako.
Eh, 'cause we
You want something. Ni that serious. Si mademu wengine husema mna exaggerate.
Maybe kwao, but mi kitu najua inakuwa serious. Every girl, hakuna cha kupimana.
Every girl.
Ikishafikia hapo, ni ngumu.
Yeah, boy.
Wanga bad. Hiyo video imenimaliza. Ati hadi najipeleka.
Everybody gotta have a dream.
Everybody gotta have a dream. What's yours? Unataka kujipeleka?
Lakini madem anapenda kuoverreact sana.
They like overreacting, they like overdoing it.
Because imagine hao vile wanafeel wakiwa ovulation, hivyo ndo sisi huwa tuna feel daily.
Like, kai.
Hivyo ndo sisi tuna feeling daily sasa. Sasa acha kusema ati sijui ati ni siku 3 siku 4 ati sijui, sisi hivyo ndo na feel kila siku.
Sisi huwa tuna feel hivyo
Na tunavumilia. Kama mimi mwenyewe this year I'm a virgin.
this year.
And last year, but the last past 4 years hivi.
Honestly, eh?
You know, niko in my, say imagine my celibacy journey say inapiga 4.5 years.
Kai.
Hii kitu hata sijaona hivi na macho. I think hata say nikiona naweza faint.
Mi saizi I'm 2 old days into celibacy. We!
Ati you are?
We!
Ati you are?
We, mi sijaongea.
You are?
Hakuna.
You are?
What?
Ah, rudia tu vile umesema.
Nimesema saizi kuna mtu ako two days old into celibacy.
Oh, mtu.
Like kuna msee tu mahali ako like 2 days old into his celibacy journey. But mi naweza taka kuexperience hii kitu. Guys, I would want to experience mechi.
Bro dem anaweza kurape. Unaamini inakuanga hivyo serious?
I don't think so because I've never encountered such a situation.
Lakini according kwa reaction zake na vile anadu na vile anasema, unafikiria ni serious hiyo design?
Yeah.
Kwa nini?
'Cause nimekuwa hapo bro. Me obviously I'm not a virgin. Sawa. But ni kitambo, eh? You know me, I like to use my real life situations to nini. Mi dem ashai kuwa mbaya. Hadi namwambia, saizi niko na mgeni. Anasema ni sawa basi akienda tu nitakuja ina shida. Unaona? Namwambia huyo endi saizi. Anasema wewe acha tu nikuje ina shida. Sasa namuuliza, sasa nitakukula bro yangu akiwa hapa? Anasema wewe nitahandle hiyo. Bro, that girl alikuja. Though nili explain ya bro, nikamwambia yenyewe mama anakam na nikaa vile anaongea, you know men don't hide. Nikamwambia yenyewe anakaa kwa mbaya. Sijui kama ni excuse for today. Bro, huo dem, ushaona dem inatoka anajirudishia.
Oi!
That's how bad that thing is. Eh?
Najua all this is new to me, so
Toka hapa. Toka hapa bro.
Susikize.
Uko 2 days into uko 2 days old into celibacy. Last week ulikuwa na mama. Wewe hajai kunishow nini?
Jesus.
Huyu msee anajaribu kunishow nini?
Jesus. Jesus. Jesus.
Huyu msee amekuwa juu weekend. Weekend amekuwa juu. Sasa hata najua akipoa hataki. Juu already aligonga the whole. Wewe unanishow nini wewe? Leo ni weno.
Unaona ni bully hivi?
Bro, Sunday ulikuwa juu.
I will remember this and forget nothing.
And this too shall pass.
And forget nothing.
Mbona usikuwe honest kama mimi?
You are a liar.
How?
You are a liar.
Me, I just spoke my truth.
And you are a good liar. Hadi unaniangalia kwa macho ukinisema hivyo.
Yeah, I have the gut because I know what I'm saying is true.
Oh my.
Bro, you are 2 days old. No, actually this is the third day because it's Wednesday. Mwisho ulikuwa juu Sunday.
Bro, unajua tu hujamaliza 24 hours. Bro, hujamaliza hata 24 hours.
Oh, sasa unajaribu ku get back 24 hours na nimekuwa huku jana tukishoot.
Ah ah.
No, sasa ndio uone pia wewe sasa unaniekelea.
Umekuja leo, umekuja leo.
Do you know this guy?
Umekuja leo.
Oh,
Umekuja leo. Umekuja leo. Let's get things straight first.
bro.
Umekuja leo.
Leo, oh.
Umekuja leo. Sijakuwa na wewe jana, sijui pale umepitia, sijui.
This guy picked me. Ndio tuhesabu 24 hours. Saizi
Aya, 24 hours jana time kama sasa ulikuwa wapi?
it's 4. Nilikuja huku jana 11 a.m. He picked me from the stage.
Oh my God.
He personally. Hapana bro, hapana.
Naangalia kamera. Ah.
Hapana. Mi naonea hapa. Mi naonea hapa kando.
Sasa mimi naonea hapo.
Alafu unakaa hivi, umekaa hivi, kumbe macho iko huku.
Ah,
Lakini man, naonea hapa, naonea.
But unatoa uongo sana.
Hapana.
Bro, unatoa uongo sana.
This guy picked me jana 11 a.m. Saizi it's 3 na anasema sijamaliza 24 hours. Na actually jana we were running errands with my family. So me saa ngapi? The last time I was with a woman ilikuwa kitambo sana.
As long as As long as there is no evidence, bro, you are cooked.
It's been months. Bro, ulikuwa juu.
Aya, uko kwa koti, ulikuwa una run errands, tuoneshe what did you do, the evidence of the errands.
You know phone calls are also evidences, right? Calls are also evidence. So if I make a call today and I be like, "Msis, Msis, jana tulikuwa wapi?"
Hapana, we don't need a call today. We want something that happened yesterday.
What? Okay, yesterday I passed by the dreadlock spa kuritachiwa. Na kuritachiwa ina take almost like 3 hours.
Mr. Ongea.
And then we went to my sister pia yeye ndo nywele. So like yesterday was so fixed. Aya, Tuesday ni lini? Tuesday nilikuwa tu kwa nyumba. Like nimepumzika. Juu Monday I was busy sa. Bro, you are lying. Like Sunday ati you are very new into this.
Hey, hey. Yani nakaa tu chini nasikiza tu vile unasema, bro. Hey.
Ati sasa unajaribu get back at me.
But anyway, I mean, I'm not getting back. Unajua shida yako, you are confusing getting back at you na saying the truth.
Ni sawa, acha tu to stay to the topic. Ladies, mwenyewe mmesikia maono yetu, lakini tuambieni, is it that bad? Me have experienced it. It's bad.
Lakini lakini I think ni that bad because ile vitu mademu anafanya huku nje.
Dem anaweza jieka mwiko, bro.
Bro, kuna mtu alijieka chura ndani.
Ai, wewe na hizi ni za jaba sasa.
Ai. Wewe ndio scroll tu Telegram uone vitu zinakuanga huko.
Okay. Mimi nasikianga tu hii kitu, but natakanga always kujua kwani hiyo feeling iko aje?
Chura iko live imeruka ndani.
Wewe unataka tu kitu yako tu uko ndani. Hii feeling huko aje design?
Ama I think unajua pia mi kwangu na think ushaisikia kujikuna mahali lakini ufikii.
Ehe. Kama hapa katikati ya mgongo.
So So unataka tu ujikune ama uende ulalie kimti ujikune hivi, unaona, ama uchukue kibrashu ni kama hivyo sawa, ndo wanasikianga ndani, lazima wa nini Sugue huko ndani wasikie tu hiyo pleasure ama hiyo nini.
Ufanye tu hivi. Kitu isugue tu huko ndani.
I don't know, mimi I'm just assuming.
Mi sijai get cause this wanakuanga mbaya.
Ah, hiyo kitu.
Bro, dem unatoa anairudisha. Sasa hadi uko zile hapa ingeweza kosea tu ni mwage.
Ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo.
I'm cooked. Udem ataniua. Nikimwaga tu kazi sijamaliza shagla.
Atakuwa.
So hapo kawe ni one minute man, ujipate kwa hiyo situation, you have to be very wise about it.
Alafu hakuna kitu ingine inaumanga. Ashamalizia maneno yake ya ovulation, ati saa mpaka sahii hadi anakublock.
Hadi ati anakughost.
Anakublock na the same hand ilikuwa inarudisha ikitoka nje.
Hiyo tu mkono alitumia kuweka ndani ikitoka nje, ndio anatumia.
Kurudisha, ndo anakublock nayo.
Yani ni mbaya. Hapo napo you cooked.
Ah, mi wala, every episode I have to cook something.
Ati hiyo mkono alikuwa anatumia ya right kurudisha ndani, ndio anatumia kublock.
With the same hand, ndo anafinya.
Hey. Okay.
Hey.
Hiyo mkono alikuwa anatumia kupiga ndio anatumia kublock.
Why?
Kwani ovulation is that ni mbaya.
I think unajua sisi tunakuanga ovulation 24/7.
Asi tunakuwa ovulation through. The only time tunakuwa ovulation ni time tu tumeshamwaga. Tunakuwa ovulation time tu hatukuangi ovulation ni time tumeshamwaga na ni for some few hours. Tunarudi tena ovulation.
Bro, hata sio tunakuanga tu ovulation because unamwaganga imeamka umeanza round ya pili ama hata.
Umeanza tena. Kwani
Tunakuanga tu mbaya tu, tunakuanga tu alert 24/7. Wewe nipe tu signal nikushow.
time tu sisi in short hatukuangi ovulation ni tukiwa busy wakati uko engaged.
Ama umelala usiku, sasa umelala.
Ama umelala. Kaa saizi tuko busy. Say hatudai anything. Unaona, but after hapo imekaa mbaya.
Focused.
Sasa hata mwanaume atakupindulia kwa bush, atakupindulia club.
Kwanza ni mwanaume unajua kumbao it doesn't take ati rocket science.
Hata hiyo ni anytime whenever anyhow.
Ni akili tu iniambie tu unataka tu ama uniambie bro mi niko on.
Na time pia tunakuanga tuko ovulation ni kama mtu ananuka. Juu hiyo ni turn off bana. Hey, Ya kunuka kajasho.
Kwa hivyo hii yenyu nayo ni peer pressure juu because me I'm very sure itu inakuanga 10 times even worse than yours. Lakini yeye unataka kuoverreact hapa.
Ah, nyinyi mnataka tu kuoverdo pia lakini
Juu ati juu saa hizo ma ovaries na react huko ndani.
On overreact juma ovaries na bro umecook sana leo. Leo na cook sana, tulia hata kidogo.
I appreciate na appreciate na appreciate na appreciate.
Una cook sana. Sawa. Aura.
The meal has to be served.
Aura.
Meal has to be served.
Man.
Wacha kuangalia.
Mi naangalia ni.
So guys, that was our topic for today. Tulikuwa tunataka kuuliza madem kama inakuanga that serious. Unaona, ama watu mna overreact ndo tuone ati ni kitu dangerous.
Unajua, we want to know how serious it is. Ndio ikifika hiyo shagla tusiwa fail. Uende ka hujatosheka. Si tukidhani tu it's just a normal random day of mechi.
Dem anakwambia ati oh sijui labda hata cramps hazikuangi uchungu. Maybe wanajifanyanga.
Labda wanajifanyanga ndio wachomoe hizo snacks kwetu.
Si ndio?
Kina machocolate mani. Kumbe inakuanga tu amemiss chocolate, acha hizi vitu nimwambie ni mbaya.
Sasa chocolate na kuumwa na tumbo zinaingilia na wapi? Sikunywe maji ya ndimu ama utakunywa nini?
Mi hata sijai get hiyo kitu. Okay.
Ama nasikia tu kula chocolate. Kwa msichana ni kazi mingi.
Si useme tu ndakubuyia.
Kwa msichana ni kazi mingi jo bro.
It's a whole load of work.
Ati niko mgonjwa lakini nataka tu kula tu sukari.
Okay, chocolate huwa inatuliza aje cramps? Mi sijaielewa.
Zina relate aje?
Okay. Dem kuna kuwa dawa za kutuliza cramps. Dem akunywe dawa, cramps hazitulii. Lakini akikula chocolate zinatulia. Si daktari ange prescribe chocolate, achane na dawa tu, ziliundwa za cramps, alafu unasema hazifanyi kazi, chocolate ndio itafanya. Aje?
Na huwezi nunua chocolate kwa chemist?
Hakuna?
Hakuna.
Ijasemekana hiyo ndio dawa ya nini. Kama ndio dawa basi ingekuwa chemist. Dawa yenyewe umeendea chemist, alafu unasema iwa so mwenye aliunda hajui kitu anasema. Okay, sema tu nataka chocolate, si nitabuy.
Lakini hawa watu hawajui pia sisi ndio mianga. Buda ushapigwa na sperm cramps.
Nasikianga, is that thing real?
Buda vile hii huwa inatuumizanga wewe kwani hujui? Wanajifanya watu ndo wanaumianga.
Juu mi nishaisikia tu kikitu kinanikunja hapa tu chini, but sijaelewa.
Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa, si ndio hiyo sasa.
Hiyo ndio sperm cramp.
Ninakujanga after every 3 days.
Inakuanga mbaya sana sana.
Unasikia vile wangu uchungu sana.
Juu mi nasikia tu kikitu kila siku, after every 3 days kikitu tu kimenikunja.
Na huwezi jangi kukula hiyo siku.
Ukuli au text, wewe ni kuroll tu kwa floor.
Hauwezi dishi, hauwezi hata huwezi ingia online.
Kwanza kuna time cramps za GLE zimenishika.
Walai.
Nasikia tu mimi nataka GLE.
Wewe tu unataka tu GLE.
Nyinyi mkitaka chocolate, sisi tunataka GLE.
Sasa mademu hawezi elewa hiyo. Mademu hawezi elewa hiyo.
Cramps inakuma mpaka unasema mi GLE ndio inaweza tuliza. Lakini sperm cramps hukuwa mbaya wewe.
So sana.
Hizo vitu. Si ati tuna joke by the way.
Ni mbaya.
Now coming to seriousness.
After every 3 days lazima uumie.
Alafu nyinyi mnalia na ni once a month, sure.
Mshaisikia mwanaume akiteta ati anaumwa, tunajiekea.
Tunakaa ngumu.
Si tunajiekeanga. Sasa nyinyi ndio mshinde mmetupigia nduru, oh naumwa na umelala kwa kitanda the whole day.
Jo,
Je, najua vile si tuna feel.
si ukaa ngumu man.
Sana. Unaona, usherati ndio ameanza kupigiwa simu. Hata hii video siwezi endelea nayo.
Hapana, hiyo sipik.
End video.
See you guys on the next episode.